Fanya nguvu kazi. Baada ya malipo tukaambiwa hivi, majina yenu wengine hayajaja, majina 36 mengine yamekuja, mjaze fomu tena, baadaye yataenda zikaje hela zenu. Tukajaza, tulikuwa tunajaza mpaka mara tatu. Baadaye majina yakaenda, baadaye tena akaja mhusika anasema majina 36 hawatapata malipo, lakini kazi tumefanya, wenzetu wakapata.
Ilikuwa ni wapi hapo?
Ni hapa hapa Nyambiti bwawani.
Mlikuwa mnafanya kazi kwenye bwawa?
Kuchimba.
Si walifanya kazi.
Ndio.
Hawa si walikuwa wanufaika wa TASAF?
Naam.
Walitolewaje kwenye mfumo na nani aliwatoa kwa mpango gani? Na wakati wanakuja kufanya kazi hakuna mtu anayesimamia alikuwa anajua kwamba walengwa wa TASAF wa eneo hili, si lazima inajulikana idadi ya walengwa.
Na ndio hilo nimelisema sasa kwamba makosa yalifanyika si kwetu CMC, isipokuwa kwao walio ngazi ya juu, kwa sababu kama
Bwana, hebu mfuatilie hao watu wapate haki yao. Hatupendi malalamiko ya namna hiyo.
Wao mimi walivyonijibu kwamba wanaandaa utaratibu ili wahakikishe kwamba fedha zao nao wanakuja kuwalipa, lakini kulikuwa na mkanganyiko wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi niombe kupitia wewe, labda hili nalo tuliweke vizuri, hata kama hawakuwa kwenye mfumo, ni watu ambao tuliwaruhusu wakafanya kazi. Inakuwa ni dhambi kwa mama kama huyu ashindwe kulipa kwa sababu alifanya kazi nje ya utaratibu. Maana yake tungemzuia kufanya kazi kabla ya.
Maelekezo yangu kwenye hili la TASAF, kila mtendaji wa kata akapitie majina ya watu wanaonufaika na TASAF kwenye kata yake. Maana yake hili naenda kuangalia mfumo mzima. Kuna wanafunzi ambao wanasoma, si ndio? Na kuna wananchi. Maana yake kwenye hili tunaenda kufuatilia yote, na TAKUKURU pia na wewe uingie pale tufuatilie kwamba je, wanaonufaika wanaopata hizi fedha ni wale ambao wako kwenye mfumo, wanaoendelea kupokea wapo sasa hivi au hawapo? Kama ni wanafunzi wapo bado wanasoma. Kwa hiyo hili tunaenda kuangalia mfumo mzima, na hiyo taarifa niipate.
Zetu kama mwezi wa sita hivi. Mimi nilikuwa napokea 46,000, nikaletewa 26,000. Tukaambiwa hivi, nyie mnaofanyia kazi huko kwenye lambo, zikija sasa zile hela mtakuja tu mpokee na huko pamoja na kwenye lambo.
Yule mhusika nikamuuliza kulikoni, mama mmoja nikasoma anapokea 48,000 lakini amepewa 20,000. Nikauliza kulikoni huyu mama amekatwa? Kasema hivi, ile hela anayofanyia kazi wanalipa kila masaa 4 ni shilingi 3,000 kule kwenye lambo kwenye mradi.
Halafu inakuja mradi wakati wa utekelezaji, unaanza utekelezaji, inakuja kwenye malipo, wanalipwa baadhi, halafu wengine hawalipwi, inaonekana majina yao hayapo. Nani aliwaambia kwamba wao ni wanufaika? Yametokaje? Na kwa nini hatukuja kuambia mapema wakati shughuli inaanza? Kwa nini hatukutokea site pale tusome majina ya watu ambao wanatakiwa kufanya ile kazi? Halafu mama wa watu amefanya, binti yake ameacha kazi zingine, ameenda kutoa nguvu kazi yake pale, halafu malipo hamna. Sasa maelekezo yangu ni kwa wilaya nzima, mnanielewa? Sasa na watendaji muwe serious kwenye hili, watendaji wa vijiji tupate exactly, na mimi na mifumo yangu mingine nitaanza kufuatilia. Mkinidanganya mtaenda na maji.